Si kila aliye na roho ya uchawi ama kila ambaye tunamuita mchawi lazima awe anajua kuchanganya dawa. Kuna watu hawajui kuchanganya dawa, hawajui uganga, lakini ni wachawi. Wakati ninaomba, Roho wa Mungu akaniambia, nenda watoe wanangu ama wakomboe kutoka kwenye uchawi. Familia za watu wengi zimetawaliwa na uchawi, na leo Roho wa Mungu ataenda kufanya ukombozi juu ya familia yako. Haleluya. Sema amina nzuri. Nishawafundisha kwanza nini maana ya uchawi. Najua huwezi kupambana na adui pia usiyemjua. Uchawi ni roho. Mchawi ni mtu, uchawi ni roho. Sasa nini maana ya uchawi? Uchawi ni roho ambayo kazi yake ni kupindisha hatma ama kuharibu hatma za wanadamu. Uchawi ni roho zitumikazo kupindisha hatma ama kuharibu hatma. Ninapoongelea hatma naongelea ubadaye. Mchawi akurogi ukose chakula leo. Mchawi anakuroga ukose chakula mazima. Mchawi akurogi ukose hela leo. Mchawi anakuroga ukose hela siku zote. Kwa uchawi ni roho ambayo kazi yake ni kupindisha hatma za watu. Mchawi ni nini sasa? Mchawi ni mtu anayetumika na roho. Kama ambavyo mimi nimesimama hapa, roho wa Mungu ananitumia. Kwa vile vile wachawi nao kuna roho zinawatumia, ndio maana wakaitwa wachawi. Sasa wale watu wanaotumika na zile roho za uchawi tunawaita wachawi. Uchawi ni roho mbaya kiasi kwamba hata kwenye Biblia Mungu alisema usimwache mwanamke mchawi akaishi. Uchawi ni roho hatari kiasi kwamba hata Mungu mwenyewe hakuwa tayari kuona mchawi yuko hai. Dhambi nyingine ulikuwa unaweza kutenda, uchawi ni dhambi, lakini hiyo dhambi ni ya kuuawa kabisa, sio ya kuishi. Tabia mojawapo za wachawi, wachawi hawana huruma. Ama roho ya uchawi inapokuwa imemwingia mtu, huwa anakosa kitu kinaitwa utu ama huruma. Ndio maana mchawi ana uwezo wa kuzaa mtoto wake mwenyewe na akamuua na asione shida yoyote. Mchawi ana uwezo wa kuzaa mtoto akamtwanga kwenye kinu. Mchawi ana uwezo wa kumroga mtoto wake mwenyewe. Roho ya uchawi inapomuingia mtu huwa inamuongoza kufanya chochote. Na ninapoongelea uchawi usiwazie tu kupaa kwa mfagio peke yake. Kuna wachawi hawajui kupaa kwa mfagio, hawajui kupaa, lakini wanafanya vitu vya ajabu. Tabia zenyewe zinaonyesha kwamba huyu mtu ni mchawi. Kuna mtu akivaliwa na roho ya uchawi, si kila aliye na roho ya uchawi ama kila ambaye tunamuita mchawi lazima awe anajua kuchanganya dawa. Kuna watu hawajui kuchanganya dawa, hawajui uganga, lakini ni wachawi. Kwa pia mchawi anaweza julikana kupitia tabia alizonazo. Tabia zake zinaweza zikaonyesha huyu mtu ni mchawi. Kwa mfano, mtu mwenye roho ya wivu huwa ni mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona unashambuliwa na wivu sana, hiyo ni roho ya uchawi, kwa sababu mtu mwenye wivu haridhishwi. Mtu mwenye wivu huwezi kumridhisha chochote, huwezi. Mtu mwenye wivu hata ungemnunulia dunia nzima ukampatia, bado atakuonea wivu na atataka kukushusha. Tabia za wachawi ni kuwa na roho mbaya, yaani ana roho mbaya kiasi kwamba hana utu wala huruma ndani yake. Hana utu wala huruma ndani yake. Na watu wenye tabia za uchawi ni watu wanaopenda kuharibia wengine. Na utajuaje kwamba huyu mtu ni mchawi ama amevamiwa na roho ya uchawi? Katika kile anachokifanya kuharibia wenzake, hana faida katika hilo, lakini analifanya. Yaani wewe akikufanya ukakoswa, ukaharibiwa ndoa yako, hana faida. Yaani akuharibi ndoa yako kwa sababu mume wako anamtaka hata, yaani hataki tuwe na ndoa. Hakuharibi kazi yako kwa sababu anataka kazi yako hata. Hakuharibi watoto wako kwa sababu anawataka hata. Ila tu ni kwamba hataki tuwe navyo. Hiyo ni roho ya uchawi. Sasa nitaenda kuongea dalili Ama Roho wa Mungu amenisukuma kuongea dalili za kwamba familia yako imetekwa na nguvu ya uchawi. Na pia tutaenda kujifunza namna ya kuharibu ama namna ya kutokomeza mbali uchawi kwenye maisha yetu na familia zetu. Amina yako ni kama imerara. Huwa mimi sio mhubiri peke yake hapa, sote hapa ni wahubiri. Nikisema amina unasema amina. Amina maana yake na iwe hivyo. Kwa usiposema na iwe hivyo maana yake wewe haukubaliani na mimi. Nasema roho za uchawi zitaenda kuharibika kwenye familia zetu katika jina la Yesu. Ehe, unavyoitikia amina maana yake unasema na iwe hivyo apostle. Yaani ndo maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Wagalatia sura ya 3 mstari wa kwanza. Nataka nikuoneshe namna uchawi unavyo-operate. Namna uchawi unavyo-operate. Niliwafundisha wachawi ni kama usalama wa taifa. Bwana Yesu asifiwe. Wanaishi na wewe na hauna nini? Taarifa kabisa. Na wako na wewe. Wagalatia sura ya 3 mstari wa kwanza, mtu anaweza kunisomea hapa haraka?
Galatia sura ya 3 mstari wa kwanza namba inasema, enyi Wagalatia msio na akili,
Enyi Wagalatia msio na akili,
ni nani aliyewaroga?
ni nani aliyewaroga? Unasikia hilo neno? Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga? Sasa kama wewe ni msomaji ama wewe ni mtu ambaye unauelewa, hawa watu ina maana kwa hilo neno tu peke yake ina maana mwanzoni walikuwa na akili. Tuko pamoja? Lakini aliporudi kwao akakuta hawana akili. Sasa na waoji, enyi Wagalatia msio na akili. Unaweza ukaishi hapo. Ni nani aliyewaroga? Maanake mwanzoni walikuwa na akili. Tuko pamoja? Lakini aliporudi kwao akawakuta tayari hawana akili. Tunaona moja kwa moja anapogonga msumari anasema ni nani aliyewaroga? Kwa kazi ya uchawi ni nini? Ni kumfanya mtu akatoka kuacha kufanya vitu vilivyokuwa na akili, anaanza kufanya vitu ambavyo vilikuwa vina nini? Akili. Uchawi unaweza ukamfanya mtu ambaye alikuwa anafanya vitu vyenye akili, anaacha kufanya vitu vyenye akili, anaanza kufanya vitu ambavyo havina akili. Kwa mfano, mtu alikuwa na mawazo mazuri juu ya familia yake, alikuwa na ndoto nzuri juu ya familia yake, lakini ghafla mtu yule yule unashangaa amegeuka, ameanza kufanya vitu vya ajabu, ameanza kuwa mlevi, anaanza kuwa mnyopombe, na ukijaribu kumshauri anakuambia ninaelewa ninachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu akili zake zimekwisha tawaliwa. Huu tunauita ni uchawi wa akili. Siku zote uchawi wa akili unapomteka mtu ufahamu wake, ni ngumu sana mtu mwenyewe kujitambua kwamba tayari amerogwa. Ni mpaka mtu wa pembeni yake ama mtu ambaye ana ufahamu wa kiroho ndo anaweza kumsaidia na kumwambia hapa umerogwa, hauko sawa kabisa. Lakini muhusika kujigundua kwamba amerogwa ni ngumu sana, kwa sababu ni akili zake zinakamatwa. Kwa chochote anachokifanya anakifanya kwa ufahamu wake na akili zake. Kwa kugundua kwamba amerogwa inakuwa ni ngumu. Sema amina kama tuko wote hapa. Nataka leo uchawi kwenye familia yako utaenda kutoweka katika jina la Yesu. Kwa cha kwanza, uchawi unapoingia kwenye familia unafanya familia kuanzia kwa baba, mama mpaka watoto wanaanza kufanya vitu visivyokuwa vya akili. Kujua kwamba familia yangu tayari uchawi umeingia. Namba moja, watoto wanaacha kuwasikiliza wazazi wao. Katoto kadogo hivi akasikii, utapiga fimbo, unamaliza kupiga unakakuta kwa jirani kule kule ulikotoka kukapigia. Unapiga fimbo na kambi usidokoe tena, unatoka kidogo hata dakika mbili hazijaishi unakakuta tena kwenye sufuria. Roho ya uchawi. Roho ya uchawi inapoingia kwenye familia huwafanya watoto wasiweze kuwasikiliza wazazi wao, wasiweze kufanya, yani chochote wazazi wanachosema wanaona ni kama wanaongea tu, hawa hawajui maisha hawa. Roho ya uchawi kwenye familia, unapoona mafarakano kwenye familia ni roho ya uchawi. Mimi kuna muda nimekutana na wanandoa huko ofisini, wanagombanaga kila leo, ila sababu wanayogombania haipo. Haipo. Mafarakano kwenye familia yanasababishwa na nini? Na uchawi. Mume anagombana na mke, mke anagombana na mume. Yaani kila muda ni kwaro, yani kila muda ni magomvi tu.
Na kila mkijaribu kusuluhisha, baada ya muda mnajikuta tena mmerudi kwenye magomvi. Kila mkimaliza kusuluhisha mnajikuta tena mmerudi kwenye magomvi. Ujue tayari hiyo familia imekamatwa na nguvu ya uchawi. Magomvi yasiyoisha, ugomvi usioisha ni dalili ya roho ya uchawi iliyoingia kwenye familia. Ugomvi usioisha. Hata chumvi kidogo tayari ni ugomvi. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, unakuta mama siku hiyo kateleza tu. Mimi niliwahi kuona mwanaume amemkamatia fimbo mwanamke. Fimbo mnazijua zile za ng'ombe zile. Anampiga fimbo za mgongo kwa sababu tu ameweka chumvi nyingi kwenye nini? Kwenye chakula. Ni uchawi. Kwa sababu mtu yoyote anaweza kukosea, ila roho ya uchawi inapokuwa imetawala, kazi yake ni hiyo, kuhakikisha mnagombana. Kwa hata kwa vitu vidogo mtajikuta mnagombana. Hivi nayo chumvi inawagombanisha ndani ya nyumba. Chumvi tu, mtu kakosea kuweka chumvi kwenye chakula, unakuta siku hiyo ni kuvimbiana tu na kununiana. Magomvi yasiyoisha, mafarakano hata kwenye vitu vidogo ambavyo havina mantiki ni dalili ya roho ya nini? Ya uchawi. Dalili nyingine ya kwamba familia ile kuna roho ya uchawi ama kuna uchawi unatawala mle ndani, uchafu. Uchafu. Nikiongelea hivi namaanisha uchafu ni dalili ya uchawi. Kuna watu hapa mnavaa vizuri ila mkitembea huko kwenye nyumba zenu, Mungu saidia. Ukiona unasumbuliwa na asili ya uchawi, kwa sababu roho chafu hupenda kukaa mahali pachafu. Ukiona wewe kwako nyumbani kwako uchafu, yani ni mtu wa uchafu uchafu. Unaweza ukawa ni mwanamke, ni mama, unaona kinyesi kwenye nyumba yako na unakiruka na unaona sawa tu. Unaona uchafu ndani ya nyumba, unasikia nyumba inanuka na hauna shida. Kwa wenye watoto na maizo pangusa mtoto unarusha nepi chini ya nini? Ya kitanda. Ni dalili za uchawi. Saa nyingine unajua kuna vitu Mungu akusaidie kuvielewa wakati ninaongea. Bwana Yesu asifiwe. Uchawi ukimkaba mtu anaanza kuwa mchafu. Mchafu. Haleluya. Dalili nyingine ya kwamba kuna uchawi kwenye hii familia, kutokuelewana, yani kutokusikilizana. Yani mmoja anaamua kwa shetani anachokifanya, roho ya uchawi inachokifanya inamfanya mtu mmoja kwenye familia anakuwa Mungu. Nikiongelea Mungu nanielewa eh? Yani ushauriki. Mungu huwa ashaurikagi. Kwa sababu yeye ndo sovereign God, yeye ndo kila kitu. Sasa utakuta mwanaume, kuna kati ya hiyo familia either mwanamke ashauriki ama mwanaume ashauriki ama watoto hawashauriki. Yaani hakuna kusikilizana. Ni dalili nyingine kwamba hiyo familia imetekwa ama imefungwa na roho ya nini? Ya uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina kama tunaelewana hapa. Sema tena amina kama tunaelewana hapa. Kukoswa hela kwenye familia ni dalili ya nini? Ya uchawi. Yaani wewe chochote nitakachokutajia ambacho kinagusa kwenye eneo la ugomvi, yani kinagusa kwenye mafarakano na ugomvi, hicho kitu kinasababishwa na nini? Na uchawi. Shetani anaweza kutawanya uchumi kwenye familia ili mradi pawepo na ugomvi. Anajua mwanaume akikoswa hela lazima hapa ngumi zitafanyeje? Zitaruka. Chuki zitafanyeje? Zitaja. Na shetani anapenda. Wachawi wanapenda wakikuta mwanamke umemnunia mwanaume, mwanaume umemnunia mwanamke, ni furaha kwao. Kwa nini? Wakati huo ndo wanapata nafasi sasa ya kuingia na kuweza kuharibu. Ukisoma ile Mwanzo 11 utasoma tu kwa wakati wako. Bwana Yesu asifiwe. Dalili nyingine ya kwamba familia hii kuna roho ya uchawi ni kutokuwa na lugha moja. Yaani hamna maelewano, yaani msikilizani, yaani ni si niwekeje. Hii ni tofauti na kusikilizana, yani hamna lugha moja, yani hamna lugha moja. Baba akiongea hichi na mama anataka aongee hichi.
Mama akiongea hichi na baba anataka aongee hichi. Hakuna lugha moja pale. Na shetani kisha wafanya mkakosa kuwa na lugha moja, anaingia ndani. Anaanza kufanya uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa yasiyoisha ni dalili ya kwamba ninyi mnatawaliwa na uchawi. Yaani leo unaumwa hili, kesho huyu anaumwa hili, kesho kutwa huyu anaumwa hili. Yaani hamna utulivu humo ndani ya familia. Ni magonjwa hayaishi. Ni dalili ya kwamba humo tayari hiyo familia imetekwa na roho ya uchawi. Na natamka kwa jina la Yesu, hiyo roho ya uchawi kwa njia ya magonjwa kwenye familia yako naiangusha kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe uliyesema amina, ndo imekuwa kwako.